Safari ya kufika Kamuge si rahisi. Barabara ni bovu na cha kuogofya ni kwamba eneo hili limejaa majambazi ambao hufyatulia risasi magari na watu watakaodhubutu kuingia ama kutoka hapa. Utovu wa usalama huu umefanya mashirika ya kutoa misaada kuogopa kutembelea wakazi wa hapa kwa kuhofia kushambuliwa. Magari ya shirika la Msalaba Mwekundu na wanahabari tu ndio wamefaulu kupenya hapa.
Huwezi kupita hii barabara yetu kutoka hapa mpaka Lokori ama na pikipiki ama na gari moja ambaye haina escort, ila tu gari ya Msalaba Nyekundu inastahili kupita bila kizuizi chochote.
Ukosefu wa usalama hapa umechangia pakubwa wakazi wa kijiji cha Kamuge kuhangaika. Kisa na maana, wanakosa kupata huduma muhimu kutoka taasisi za serikali. Hapa wakazi wameachwa tu kuishi wakibahatisha. Hii ni shule ya msingi ya Kamuge, shule ambayo inafika darasa la 7 na lina wanafunzi zaidi ya 467. Tangu shule zifunguliwe muhula huu wa kwanza, shule hii haijawahi kufunguliwa. Haya yanatokana na utovu wa usalama baada ya mlinzi wa shule hii kupigwa risasi hapa mwisho wa mwaka msimu wa Krismasi na wezi wa mifugo. Baadaye waliua watu wengine watatu na wakaiba mifugo. Utovu wa usalama haukuishia hapo. Mapema mwaka huu kijiji hiki kilivamiwa na kukatokea ufyatulianaji wa risasi na makabiliano yaliyodumu kwa saa kadhaa. Hali hii ikasababisha mwalimu, wanafunzi pamoja na daktari kutorokea usalama wao.
Our schools has been paralyzed. No learning at all in that place. In fact, our kids have fled already. They have gone.
Mita chache kutoka shule hii ni darasa la wanafunzi wa chekechea lililojengwa na serikali ya kaunti. Upepo mkali ulivuma katika bonde hili na kung'oa paa la shule mapema mwaka uliopita. Watoto 150 waliokuwa wanasomea hapa wakaathirika. Darasa hili pia lilikuwa linatumiwa kuweka vitabu vya shule ya msingi. Hii ndiyo taswira inayoonekana.
Hii ndio hasara ambayo tumekadiria tumepata tangu mwezi wa tatu mpaka sasa hatujawahi kuona any reaction from anybody kuhusu hasara ambayo tumepata.
Katika zahanati ya Kamuge, huduma za afya pia zimesambaratika. Hili ndilo jengo jipya la zahanati lililojengwa mwaka uliopita, lakini sasa linaonekana hivi. Paa zake zimechanika, sakafu imebomoka na pia nyufa zimejaa.
Sasa nikaona kuliko watu kuumia, ngoja nijitolee, kwa sababu kuna baadhi ya watu huwa hawafanyangi kazi ya kujitolea, lakini mimi nikajitolea kwa ajili ya watu yangu. Nasema hii ujuzi ambayo niko naye haitakaa bure na ninaweza kusaidia.
Sasa wakazi wa Kamuge, Turkana ya Mashariki, wanaomba serikali ya kaunti ya Turkana pamoja na serikali ya kitaifa iingilie kati kutafuta mbinu mwafaka ya kusuluhisha matatizo yanayowakumba. Cheboit Emmanuel, Nipashe Wikendi kutoka Kamuge, Turkana ya Mashariki.